Nasikia zipo tetesi za watu kuhamia Chadema kutoka CCM na ni viongozi wakubwa. Ni habari ambazo hazijathibitishwa. Wanamtaja Mwigulu Nchemba kwamba anataka kwenda Chadema na ameandika barua ya kwenda Chadema. Ni habari ambazo hazijathibitishwa ndugu mtazamaji, lakini zipo. Namsikia Nape Nnauye kwamba naye huenda kaelekea huko. Na mimi mtu ambaye baada ya kusikia hizi taarifa kwa mbali nilifanya utafiti wangu mwenyewe na nikamkutana na huyu mtu mmoja hivi ambaye siwezi kumtaja jina. Ni mwandishi mwenzangu, lakini sasa ni mstaafu kwenye kazi hii. Akasema, bwana, unajua hii bwana waziri aliyekuwa mambo ya ndani ameandika barua ya kwenda upande wa pili bwana. Sema akasema ameandika barua ya kwenda upande wa pili. Na barua hiyo mimi nimebahatika kuiona, nikasema are you sure? Sema yes, I'm sure. Kanijibu hivyo. Nikamwambia hapana, mimi ningekuwa na uhakika labda ungenipa hiyo barua nikaiona ili niweze kujihakikisha. Akasema barua hiyo ipo, lakini akasema viongozi hawa wa sasa hawa naona wanataka tu madaraka. Yaani mtu ametolewa tu kwenye madaraka anataka hame CCM aende Chadema. Na huyo mtu akaenda mbali sana, akasema kwamba kwenye kikao kile cha kamati kuu ya Chadema kilichoketi karibuni hapa, hiyo ajenda imewasilishwa mle ndani na hata viongozi wa Chadema na kamati kuu nzima imekubaliana eti na Mwigulu kuhamia Chadema. Na mbali tu na Mwigulu kuna viongozi wengi wa CCM ambao wanatarajia kuhamia Chadema. Na kuna baadhi ya taarifa za siri ambazo za CCM zinapelekwa Chadema, hususani baadhi ya mawaziri ambao wanaondolewa. Ni habari ambazo nilikuwa naambiwa na huyo jamaa, mimi binafsi sijathibitisha kwamba wamejipanga. Kuna viongozi zaidi ya 6, 7 mpaka 8 wamejipanga kuhamia Chadema, kama sio uchaguzi wa madiwani 2019 basi uchaguzi wa bunge, madiwani na urais 2020. Nikaona hizo ni habari za hovyo sana. Kama mtu unapaiwa tu cheo alafu kisha nyang'anywa cheo unafanya plani za kuhama, unakuwa ni upumbavu hali ya juu sana.
Mkakati huu ni wa nini ukiutazama, wa kuidhoofisha serikali?
Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba watu hao wanaohamia Chadema, wenye mipango ya kuhamia Chadema na ambao wameshaandika barua za kuhamia Chadema, ajenda yao ni kuidhoofisha serikali ya awamu ya 5. Na kuidhoofisha kwenyewe kunatokana na kwamba wanasubiri wakati ule wa uchaguzi utakapotokea, ama serikali ikiruhusu mikutano ya siasa, ndo sasa Chadema, kwa sababu wana makabrasha ya upotoshaji, wamejaa nayo yale makabrasha ya upotoshaji. Wao wanasema yanatoka kwa watu wa CCM, baadhi ya mawaziri waliokuwa mawaziri, sio yani waliokuwa mawaziri ndio wanatoa taarifa, wanakwenda kutoa sasa mambo yao tuliyoyazoea kuhusu upotoshaji kwa miaka yote, kwamba kwa taarifa zilizopo ni kwamba mawaziri hawa walioondolewa kwenye nafasi zao na ambao wameomba kuhamia Chadema wamepeleka kule. Kwa hiyo watatumia mikutano ile kuishambulia serikali ya Rais Magufuli, kutengeneza uongo dhidi ya Rais Magufuli na kufanya mambo mengine ya hovyo dhidi ya Rais Magufuli pamoja na serikali yake. Kwa hiyo mimi nilivyosikia hizo habari niliona kama ni habari za hovyo sana, kwa sababu nachoweza kumshauri Mwigulu kwa mfano, kama ni kweli namshauri Mwigulu asifanye hivyo, kwa sababu ana safari ndefu, ni eji zetu hizi, ana safari ndefu na cheo ni dhamana. Unaopewa cheo, kuna siku leo umepewa cheo, kesho hauna. Hasa kwenye serikali ambayo ni makini sana. Serikali ya awamu ya 5 ni serikali makini sana. Na ifananisha na serikali ya awamu ya kwanza. Wanaweza kukupa cheo sasa hivi, saa 6 mchana hauna cheo. Unatakiwa unapoteuliwa siku hiyo hiyo ujiandae kisaikolojia. Kwa sababu sisi ni binadamu, binadamu tumeambiwa makosa, kuna wakati tunajikwaa. Kwa hiyo unapoteuliwa nafasi yoyote, pale pale una click akili yako kwamba nimeteuliwa leo, lakini siku yoyote huenda nikatenguliwa. Kwa mimi namshauri Mwigulu kama ni kweli hizi habari, namshauri asihamie Chadema. Na kama atahamia Chadema atapotea kisiasa. Na kama anadhani akihamia Chadema anaweza akawa rais wa nchi hii, anadanganywa. Asifanye hivyo. Mimi namshauri kama kijana mwenzake, kama Mtanzania mwenzake, kama ndugu yake. Na wakati huo huo kuna baadhi kwenye mambo ya michezo huko tuko kwenye dini moja. Asithubutu kufanya hivyo. Kama ni kweli Mwigulu Nchemba ameandika barua ya kuomba kuhamia Chadema, asithubutu kufanya hivyo.